Habari, naitwa Shamimu Mdee, mtangazaji wa kipindi cha Ongea na PSPTB. Leo hii Ongea na PSPTB inakuangazia katika mafanikio ya miaka mitatu ya PSPTB ndani ya uongozi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Je, kwenye miaka yake mitatu ya uongozi PSPTB imefanikiwa kwa kiwango gani? Tumsikilize na tumtazame mkurugenzi mtendaji wa PSPTB ndugu Godfred Mbanye atuambie kwa kiwango kipi wamefanikiwa na yapi maoni yake kwa serikali hii ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Superwoman, mama yetu kipenzi chetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Karibu.
Katika miaka mitatu ya uongozi wa awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, taasisi yetu imepata mafanikio makubwa. Kwanza, kama mnavyofahamu, wakati Mheshimiwa Rais anaingia madarakani, bodi yetu ilikuwa imemaliza miaka miwili bila kuwa na bodi ya wakurugenzi na wala bila kuwa na mkurugenzi mtendaji, na ilileta changamoto kubwa ambayo miongoni mwa changamoto ilikuwa ni kutokuweza kupitisha matokeo ya wanafunzi kwa zaidi ya vipindi vitatu vya mitihani, lakini pia kutokuweza kusajili wataalamu ambao walikuwa wameomba usajili kwa mujibu wa sheria. Sasa sisi, mafanikio ya kwanza kabisa ya serikali ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ilikuwa ni kutuwezesha kuweka uongozi na utawala bora katika taasisi yetu. Mheshimiwa Rais alivyoingia madarakani tu aliweza kumteua mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ndugu Jacob Kibona, na baada ya uteuzi wa mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri wa Fedha Daktari Mwigulu Nchemba naye akateua wajumbe wa bodi ya wakurugenzi. PSPTB pia katika miaka hii mitatu tumefanikiwa kuhamisha makao ofisi zetu, shughuli zetu kutoka Dar es Salaam kuja Dodoma. Haya pia ni mafanikio kwa sababu maelekezo ya serikali ilikuwa ni kwamba kazi zetu zote zifanyike Dodoma, lakini kabla ya kuingia madarakani Mheshimiwa Rais, tulikuwa bado sisi tumeshindwa, tulikuwa bado tuko Dar es Salaam, na tuliwezeshwa gharama zote za kuhamia Dodoma, ikiwepo kutulipia pango, lakini pia na kulipia wafanyakazi wote gharama za uhamisho. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini pia kwa kutokana na kupanuka kwa shughuli zetu za bodi, tumewezeshwa kupata watumishi wengine karibu 12 ambao mwanzoni hatukuwa nao. Hii pia imetusaidia kwa baadhi ya kurugenzi ambazo zilikuwa na upungufu mkubwa wa wafanyakazi, sasa zina wafanyakazi wa kutosha, na kulikuwa na baadhi ya vitengo ambavyo mkuu wa kitengo ndiye alikuwa pia afisa. Unakuta kitengo kina mkuu wa kitengo lakini hakina wasaidizi. Lakini ndani ya miaka mitatu hii ya Mheshimiwa Rais, kila kitengo sasa kinakuwa na mkuu wa kitengo na wasaidizi wake, na kazi zinaenda vizuri. Lakini pia kama mnavyokumbuka ndugu waandishi, kwamba kabla ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia kuingia madarakani, tulikuwa tumemaliza miaka kadhaa bila wafanyakazi kupandishwa vyeo. Hii ilikuwa imepunguza morali kwa kiasi kikubwa sana cha wafanyakazi kuweza kuongeza tija maeneo ya kazi. Lakini nipende tu kuambia kwamba sisi hapa PSPTB wafanyakazi 12 wamepandishwa vyeo, lakini pia tuna wafanyakazi wanne ambao nao wamepata vyeo vya kiuteuzi vya umeneja na ukurugenzi. Haya ni mafanikio makubwa kwetu na imetuongezea ari sehemu ya kazi na pia kuongeza tija kwa taasisi yetu. Na katika utawala bora na matumizi mazuri ya fedha za umma, katika miaka yote mitatu ya Mheshimiwa Rais tumeweza kufuata miongozo yote ya fedha na tumeweza kupata hati safi za kiukaguzi katika miaka yote mitatu mfululizo, na tunaahidi kwamba tutaendelea kuheshimu taratibu na miongozo iliyopo ya fedha na taratibu zingine za kiutumishi ili tuweze kuendelea kupata hati iliyo safi. Na ili kuhakikisha kwamba hilo linatekelezeka, tumewapeleka wakaguzi wetu wa ndani kuanzia mkuu wao wa kitengo na wasaidizi wake wote, tumewapeleka kwenye mafunzo ya ukaguzi wa kimfumo. Kama mnavyoona sasa hivi serikali ya awamu ya sita imeelekeza shughuli zake zote zifanyike kwa kutumia mfumo. Kwa hiyo Wakaguzi wetu wa ndani ili waweze kuendana na hii kasi ya Mheshimiwa Rais na serikali yake, tumewapeleka kwenye mafunzo ya ukaguzi systems audit. Kwa hiyo sasa hivi wako vizuri kabisa. Na kwa vile majukumu yetu ya kisheria ni pamoja na kusajili wataalamu na kuendesha mitihani, napenda tu niwaambie kwamba ili kuweza kuboresha mitihani yetu na eneo la mafunzo, tumeandaa mtaala mpya ambao umeshapata idhini, tumeuandaa ndani ya hii miaka mitatu, na pia tumeandaa sasa muongozo utakaowezesha vyuo vikuu na taasisi za elimu ya juu zinazotoa mafunzo ya ununuzi na ugavi ziweze kuendana na mtaala na mwongozo wa bodi. Na upande wa usajili tunaendelea kusajili wataalamu, tumeendelea kusajili wataalamu katika hii miaka mitatu, kwa sasa tunafanya kaguzi kwa ajili ya kuangalia sasa ukidhi wa matakwa ya sheria ya PSPTB, ambapo kila anayefanya kazi za ununuzi na ugavi anapaswa kuwa amesajiliwa. Na tunaamini kwamba baada ya kaguzi hizi, taarifa tunazoziandika na kuziwasilisha katika mamlaka mbalimbali ikiwepo Ofisi ya Rais TAMISEMI, Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, lakini pia na wizara yetu mama, Wizara ya Fedha, tunaamini taarifa hizi za ukaguzi zitafanyiwa kazi na kila maeneo ambayo yalikuwa na changamoto ya wataalamu wa ununuzi itaenda kuboreshwa, na hatuna mashaka na serikali yetu. Na pia tumeweza kutoa elimu kuhamasisha wanafunzi wetu walioko vyuo vikuu, kwanza kuwaelimisha nini umuhimu wa fani ya ununuzi na ugavi, lakini nini umuhimu wa kufanya kazi kwa uzalendo na maadili, ili wanapotoka vyuoni waingie sehemu za kazi wakiwa tayari wana ile mindset ya kimaadili wanapokuja kufanya kazi katika sekta zote za binafsi na za umma kwa ajili ya kutumikia nchi yao. Lakini pia tumetoa elimu hii katika maonyesho ya Sabasaba, lakini pia kipindi cha maonyesho ya vyuo vikuu TCU, lakini pia wakati wa maonyesho ya elimu Zanzibar tulipeleka timu yetu ambayo iliweza kutoa elimu, na tulipata bahati pia kutembelewa na viongozi mbalimbali wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar wakati wa maonyesho hayo. Na tumefanikiwa pia katika miaka hii mitatu tumeunganisha mfumo wetu wa usajili wa wataalamu wa ununuzi na ugavi na mifumo mingine kama NeST, mfumo wa ununuzi wa umma, ili kuhakikisha kwamba wataalamu wanaofanya michakato ya ununuzi kwenye mfumo wa NeST ni wale ambao wamesajiliwa na wana sifa stahiki na wanatambulika na bodi. Lakini pia tumeweza kuunganisha mfumo wetu na ule wa NACTVET ili kuweza kusomana na kubadilishana taarifa. Yote haya ni mafanikio ya serikali ya awamu ya sita, hasa ukizingatia kwamba imekuwa ikisisitiza matumizi ya mifumo katika utendaji kazi wa serikali. Asanteni sana.
Mkurugenzi, nitumie fursa hii adhimu kukupongeza wewe, bodi yako ya wakurugenzi, management na watumishi wote wa PSPTB kwa hatua na kwa mafanikio haya mliyopata ndani ya miaka mitatu hii ya uongozi wa rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Je, mkurugenzi, ukipata nafasi ya kukutana na mama, utamwambia nini? Una ushauri gani kwa mama katika kipindi hiki ambacho anaendelea kuongoza?
Nikikutana na Mheshimiwa Rais baada ya kumshukuru kuniteua kuwa mkurugenzi mtendaji, nitamshauri Mheshimiwa Rais aendelee na maono yake kwamba tuko nyuma yake, tunamuombea, na nitamshauri pia aendelee kutoa rasilimali kama ambavyo ameendelea kutoa rasilimali fedha, rasilimali watu. Kama unavyoona sasa hivi ajira zinapatikana, lakini fedha zinatoka zinashuka mpaka chini. Hata sisi tumekuwa wanufaika wakubwa wa fedha. Kwa hiyo nitamshauri Mheshimiwa Rais kwamba aendelee na maono yake, na sisi tuko tayari kutafsiri maono yake kuhakikisha kwamba anatimiza yale malengo na ahadi anazozitoa kwa wananchi wake anaowaongoza.
Mtazamaji wa Ongea na PSPTB, hadi kufikia hapa sina la ziada. Nikukumbushe tu leo hii tulikuwa tunaangazia mafanikio ya bodi ya wataalamu wa ununuzi na ugavi nchini Tanzania, yani PSPTB, katika miaka mitatu ya uongozi wa rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Na hayo ndiyo mafanikio. Tukutane siku nyingine, muda na wakati kama huu. Langu jina Shamim Ali, ndo mtangazaji wa Ongea na PSPTB.